Tugeukie sasa katika tuzo. Leo kuna tuzo zinafanyika pale Tanga ambapo ligi imetamatika, baadhi ya tuzo inabidi watu wapewe, mfungaji bora, kocha bora, timu bora, hivyo vyote hivyo. Tuanze kwanza na kipengele cha mfungaji bora wa ligi. Mpaka sasa hivi ligi imetamatika, nadhani kuna siku 3-4 zimeshapita sasa hivi tangia ligi itamatike. Mfungaji bora ni Kimbembe, huku anasema Saido ni mfungaji bora, huku upande wa pili pia wanasema Mayele ndo mfungaji bora. Tuanze kwanza kwenye hili, yupi kwa upande wako wewe ni mfungaji bora ligi kwa msimu wa mwaka 2022 2023?
Siwezi kuambia ni fulani ndio mfungaji bora kwa sababu nitakuwa nimeingilia yani kazi ya kamati husika, kamati ya tuzo ambayo ni iko chini ya bodi ya ligi pamoja na TFF, ndio? Lakini kitu ambacho kinatupa mjadala mkubwa hapo ni kwamba kanuni kama vile hazieleweki bado. Mwaka jana kipindi tunaenda kwenye michezo ya mwisho, Fiston Mayele pamoja na George Mpole walikuwa wamelingana magoli yote 16 16. Afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda aliulizwa kupitia Azam TV kwamba ikitokea wachezaji hawa hawatofunga kwenye michezo hii ya mwisho, yani mchezo mmoja mmoja la mwisho, nani atakuwa mfungaji bora? Kwa kauli ambayo alitoa siku hiyo, alisema kwamba yule ambaye atakuwa hana magoli mengi ya penati ndio ana nafasi kubwa ya kuwa nani mfungaji bora, si ndio? Sasa swali ni je, kama ile kanuni bado inatumika hadi leo hii? Bado hatujapata majibu, kwa sababu hata wao wahusika hawajajitokeza live kusema nani mfungaji bora. Ni mjadala ambao ligi imemalizika tangia juzi, lakini mpaka leo hatujui nani ni mfungaji bora. Kwa hiyo ni swali ambalo linabaki vichwani mwa watu wengi zaidi. Kama wanatumia hiyo kanuni, basi Fiston atakuwa ni mfungaji bora kwa sababu hana magoli mengi ya penalty. Lakini kama kuna kanuni mpya zimekuja, walitakiwa waziseme before, kwa sababu ukija kuziintroduce mwishoni au kesho ukasema fulani ni mfungaji bora, huenda ikaleta kesi kubwa sana, huenda ikaleta mgogoro mkubwa sana kwenye soka letu na pengine ikatia doa. Kwa hiyo sasa wanaotakiwa kulizingatia ni nini? Wajitahidi kuangalia wenzetu wanafanya nini na sisi tunatakiwa tufanye nini. Kujifunza kwa waliofanikiwa si dhambi, kwa sababu haiwezekani mpaka leo ligi inamalizika eti hatujui mfungaji bora ni nani. Inatia mashaka, inasikitisha sana, kwa sababu watu wamepambana. Kama kutakuwa hakuna sheria zinazoeleweka, basi Fiston pamoja na Saido Ntibazonkiza basi wapewe wagawane ile washare tuzo, si kesi.
Kuliko hivi ambavyo imewekwa.
Na mpaka sasa hivi hawajasema chochote, kwa labda bado wanasikilizia leo jioni labda watazungumza, lakini kinachoendelea hivi kwa kweli akifurahishi hata kidogo. Tunasema ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Yes, ni true, ni ligi bora, imezingatia vitu vingi, imekuwa tofauti na miaka ya nyuma, lakini kwenye hila hapa kidogo ndio tunajifunza kupitia makosa. Kwa hiyo ni kosa nadhani wamelifanya, wanatakiwa warekebishe kuelekea kwenye msimu unaokuja. Pengine tuwe na sheria, najua kabisa kwamba watu wakilingana magoli wanaangalia nini, sheria gani, ndio itakuwa vizuri zaidi.
Mayele ameonekana akizungumza kwamba mimi ndo mfungaji bora, sina goli la penalty kama vile ambavyo wewe umesema. Mchezaji kama huyu ni international, amekuja kucheza Tanzania, tayari anasema yeye ni mfungaji bora. Unapokuja kumnyima sasa, tuseme labda kwa sababu yeye tayari kashasema, ina maana amefuatilia, ameona kwamba yeye ndo ana deserve. Tutokee imetokea hajapata ile tuzo. Chukua wewe ndo, chukulie nafasi ya Mayele, ama kama wewe kama mchambuzi unamwona kisaikolojia Mayele atakuwa ni wapi?
Lazima atakuwa ameumia kisaikolojia, lakini tu sio Mayele atakayeumia kisaikolojia, pia mashabiki wa timu yake ambao ni mashabiki wa Yanga wataumia kisaikolojia, na Mayele anatakiwa atumike kama balozi. Yani sio Mayele, wachezaji wote wa kimataifa wanatakiwa watumike kama mabalozi wa ligi yetu watakapotoka siku moja kwenda huko nje. Kwa hiyo akiondoka na ile scenario labda pale Tanzania bwana, ratiba nani zao hazieleweki, zile sheria zao hazieleweki, unaweza kuwa hivi sio ni mbaya. Kwa alichokisema Mayele kwamba yeye ni mfungaji bora, watu wanaweza kuwa wanamponda wanamsema, lakini Mayele amerifaa kwa kanuni ya mwaka jana ambayo ilitumika ile ile ambayo ilikuwa inatumika kumchallenge yeye mwenyewe kipindi anapambana na George Mpole. Sasa nataka ile kanuni iendelee pia kutumika muda huu kwamba yule ambaye hana magoli mengi ya penalty, ndio kwa sheria ambayo walitoa wao bodi ya ligi wao wenyewe, sio mimi wala nani wala nani, kwamba yule ambaye ana magoli machache ya penalty apewe kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo maana Fiston akaamua kusema vile. Kwa hiyo hata wao bodi ya ligi nadhani wanapata ujumbe kwamba uzuri mitandao haisahau ile clip, hata wakitaka leo wanapelekewa hii hapa. Imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sheria, yani twende mbele turudi nyuma, sheria zibadilishwe kwa sababu ligi inakuwa Na sheria inabidi ziboreshwe kila siku.
Nataka tufanye simple question with a hard answer. Mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwaka 2022 23 kwa upande wako wewe ni nani?
Mchezaji bora.
Ondoke.
Mimi nitampa Fiston Mayele.
Fiston Mayele.
Kwanza ameisaidia timu yake kuchukua ubingwa kwa magoli ambayo amefunga yeye, lakini pia ana magoli mengi kwenye ligi. Nadhani kwa takwimu hizo kaisaidia timu yake kuchukua ubingwa, lakini pia kaisaidia timu yake kufika finali, au hata kama hajaisaidia basi timu yake imefika finali na anataja ameisaidia pia timu yake kuchukua ngao ya jamii. Ana magoli mengi ya kufunga. Yeah.
Yupi ni kiungo bora wako kwa msimu huu?
Nitampa Saido Ntibazonkiza. Takwimu zinambeba, tena zinambeba pakubwa sana. Kiungo mshambuliaji ana magoli 17. Jambo kubwa sana. Assist pia anazo nyingi. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ana deserve.
Yupi ni beki bora kwa msimu huu?
Nitampa Dickson Job wa klabu ya Yanga. Japokuwa Yanga ameruhusu magoli mengi ya kufunga, lakini Dickson Job ana deserve kuwa beki bora kwa sababu timu yake pia imechukua ubingwa, lakini kwenye masuala ya tackling, masuala ya mpira ya juu, aerial balls, 1v1, kwenye masuala ya pass, Job anawazidi wote wale ambao anashindana nao pale.
Yupi ni kocha bora kwa mwaka huu?
Na mwalimu mzuri ni yule siku zote ambaye wanafunzi wake wanafaulu darasani, si ndio? Basi mimi kwangu kocha bora atakuwa ni Nasreddine Nabi kwa sababu timu yake imefanya vizuri, takwimu zinaonekana. Yeah.
Fair play, timu ambayo unaona kabisa imecheza kwa nidhamu kwa msimu huu wa mashindano kwa mwaka 22 23. Timu gani unaipa?
Ruvu Shooting.
Why you shoot?
Ruvu Shooting sio hata ukiangalia idadi ya kadi ambazo wanazo ni chache sana, wako vizuri. Yeah. Ruvu Shooting nadhani wana deserve kwa nani kwenye fair play.
Wanatakiwa bebe.
Yeah.
Tumalizie na hili hapa. Nataka unitajie kikosi chako bora cha mashindano cha ligi kuu kwa maana msimu wa mwaka 2022 23 kuanzia golikipa. Utanitajia mpaka na kocha wako msaidizi na kocha mkuu. Tuanze na hapo. Twende namba 1.
Nitakutajia na nitaanza na keeper, back four, middle na golini nitaanza na Djigui Diarra, nitaanza na Mohamed Hussein, nitakuja na Bakari Nondo Mwamnyeto, nitakuja na Henoki Inonga, nitakuja na Henoki Inonga, nitacheza na Dickson Job.
Kwa nini Dickson umempeleka pembeni huko? Kuna natural defender wengi wa pembeni na ni wazuri kweli.
Ana takwimu zinaonekana, lakini Dickson pia anaweza kucheza kama beki wa pembeni. Mwalimu Nabi amekuwa akimtumia mara nyingi kama beki wa pembeni. Yeah, hivyo. Kwa hiyo hao ni watano, si ndio?
Kwa upande wako lakini tunye kiungo cha katikati.
Kwa hiyo watano. Katikati nitacheza na Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yasin. Wanakuwa ngapi hao? 6 7 8. Anakuja na Khalid Aucho.
Viungo wanne.
Na Khalid Aucho.
Tumebakisha wachezaji wawili.
Mbele nitacheza na Fiston Mayele pamoja Bruno Gomez.
Bruno Gomez. Kikosi chako tunawakosa watu kama Stephen Aziz Ki ambaye ana magoli zaidi ya 8 au mangapi?
Ana magoli 9.
Magoli 9.
Bruno Gomez anamzidi magoli ya Aziz Ki, lakini pia hata timu wanaocheza Bruno Gomez na performance aliyoonyesha, na sasa kama Aziz Ki anamfikia ni Bruno Gomez. Yeah.
Kwa watu waende na hilo kikosi cha Superboy bwana. Ni hichi hapo. Kama una comment yako pia zungumza. Tumezungumza mengi sana. Pengine lipi ambalo natamani uambie Tanzania? Inawezekana nimesahau kukuuliza pia. Zungumza nao.
Mimi nadhani tuendelee kuupenda mpira wetu, tu support kwenye makosa tuseme, tuache yale mambo ya sijui wewe ni Lipuli, wewe sijui ni Mbeya City, wewe ni Azam, wewe ni Simba, wewe ni Yanga. Palipo na makosa ni beta ukasema mapema, oya hapa kuna shida hii na hii, ili watu warekebishe, si ndio? Ukijifanya unajificha kwenye kivuli, unaona kuna makosa kwa sababu yako yamefanyika kwa timu yako ambayo unaipenda, unaanza kujizima zima kwenye kile kivuli, mbona mwaka jana alifanya hivi, mbona mwaka jana, tunaharibu ligi yetu. Lakini pia tuendelee kusupport timu zetu. Mwakani tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, timu 4, tuzisupport zote kwa mara moja. Tuchukue masomo kutoka kwa wenzetu. Unaona kama Morocco jana Wydad anacheza. Hujawahi kuona, huwezi kuona mtu wa Morocco anaenda kuvaa jezi eti ya Al Ahly kisa haipendi Wydad. Una akili, una matope. The same pia hivyo. Sasa tuache zile za kupokea wageni, kwenda kushabikia wageni, kuombea timu za nyumbani ziwe njaa, kwa sababu ikishinda timu yako ya taifa lako, akishinda Simba, akishinda Yanga, akishinda Azam, akishinda Singida Big Stars, imeshinda Tanzania kimataifa. Lakini sasa sisi bado hatuna hiyo, tunapungukiwa.